Word of God to a sick person and they receive their healing. That is how powerful the gospel is and the word of God is. Na hata siku ya leo, God is going to speak to your life. God is going to say something to your situation and to your every point of your life, and things are going to change. Be hopeful and faithful before God. Kuwa na imani mbele ya Mungu na mambo yako yatakuwa salama. So usiku wa leo niwakumbushe ya kwamba huwa tuna share, tukifika huwa tunafanya kushare, alafu tukishare tuna host party. Tukimaliza hiyo huwa tuna make sure ile video ambayo inaendelea tuna like. Wale ambao hatuja follow Instruments of Hope, huwa tunahakikisha tumefollow Instruments of Hope ibada ikiendelea, kwa sababu ni kitu rahisi sana. Ukiguza screen yako iko na option ya follow, ya kufollow Instruments of Hope. Ukiguza hiyo follow inakuwa uko sawa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Hapo kando yake kuna kengele inakupatia a chance ya kuwa unapata notifications anytime we are live. You can do that for me. Touch that, like the video right now ambayo inaendelea, so that we continue together, and the Lord will do you good and the Lord will bless you. I know that you're determined to hear the word of God. You are ready to hear the word of God. Tulianza neno hili mchana. We are speaking about a divine protection, divine covering, sorry, Divine covering.
Yes.
Na tukazungumza mambo mengi sana mchana, and I pray that you stay tuned, keep interacting with us, keep writing to us. Alafu you are going to hear about this and your life will never be the same again, because this word of God is power. The Bible says that in itself, it is sharper than any double-edged sword. Inakata pande zote, pande zote, pande zote. So we need to understand that anytime you're determined or you set your ears to hear the word of God, you surely hear the voice of God directly from heaven. Unasikia neno la Mungu. So be ready for change. Be ready for divine encounter as we continue to talk about divine protection or divine, sorry, covering. Protection, I think is the same. Divine covering usiku wa leo, and the Lord is going to do you good. Karibu sana Gladys Kariuki, Pius Kariuki, I can see you. Thank you so much, man of God. God bless you so much for tuning in. The Lord is going to do you good and to do you great. Please remember to share, share and share and share to as many groups as you can, or to as a few groups then as you can, and we are going to be grateful. Tutabarikiwa pamoja. Let us make a word of prayer as we go to hear the word of God tonight in Jesus' name. Our dear Heavenly Father, we bow before your presence to thank you. Kukushukuru, kukupenda na kukuheshimu na kuendelea kukiri, hakika hakuna mwingine kama wewe Jehova. Jina lako lipewe sifa milele, jina lako lihimidiwe milele. Wewe Mungu unaposema neno linabadilisha hali. Biblia inasema mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate, but for every word that comes from your mouth a man can live. Unaweza ukasema neno katika maisha ya mwanadamu akapona. Unaweza ukasema neno katika maisha ya mwanadamu akiwa maskini akafanyika tajiri, akiwa na huzuni maisha yake akapatwa na furaha, akiwa na laana akafanyika mtu aliyebarikiwa. Na usiku wa leo tuomba neno lako likashuke kwa ushindo, nguvu zako zikashuke kwa ushindo. Wacha watu hawa watambue ya kwamba wewe uliye juu mbinguni unaweza ukabadilisha maisha yao. You can point to their every situation. Upewe sifa unapojitukuza na ibada ya jioni ya leo. Asante kwa yale utatenda. Sisi watumishi wako twajiachilia kwa Roho wako Mtakatifu akaseme pamoja nasi mapenzi yako na mawazo yako, tuweze kuwazungumzia watoto wako hawa. Vinywa vyetu twaviwacha kwako Bwana, tukatumike vile upendavyo. Uinuliwe na upewe sifa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sote tunaunganika pamoja na kusema amen and amen.
Amen.
God bless you so much, servant of God.
Hallelujah. Thank you very much and God bless you too.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Yes, ibada ya jioni imeanza na tumeanza vizuri.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo ambayo tumezungumza mchana yamebariki watu wengi, watu wametuandikia, na tunashukuru Mungu kwa sababu ni neema amepatiana.
Exactly. Yes. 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 Absolutely.
Na jioni ya siku ya leo tunakwenda kulisikia neno la Mungu, na wale hawakuweko mchana tunaongea kuhusu kitu tunakiita divine covering, ama ile kuwekewa, nitahitaji cover ya kiroho.
Yes. Divine. Yes.
Na watu wengi tukaona mchana ya kwamba hawana covering ya kiroho, Na tukaona kwa nini inaondokanga.
Yes. Yes. Yes.
Ningelipenda tukimbie sana.
Yes.
Tukasema mambo mawili yanafanya covering ya kiroho iondoke.
Uh-huh. Yes.
Ya kwanza ni tulisema Adam na Eve walikuwa kwenye shamba la Edeni na Mungu alikuwa amewapatia matunda, lakini kule nje ya shamba la Edeni kulikuwa na miiba na wanyama.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Exactly.
So walipokuwa wanakaa kwenye shamba la Edeni, maisha yao ina tatizo.
Yes. Uh-huh.
Wakati walifanya kinyume na Mungu, covering ikaondoka, ile covering ikaondolewa.
Yes. Yes. Uh-huh.
Na maandiko inasema ya kwamba wakawa sasa wamefukuzwa kwenye lile shamba, mahali hawakuwa wanang'ang'ana, na kukawekwa malaika ya ushuhudi ya kwamba wakithubutu kurudi watamalizwa.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Jambo la pili tukasema covering inaondokanga wakati watu wamepigana na wachungaji, wakati kuna mafuta yanainukiana, wakati katika familia kuna mmoja wenyu ameinuliwa kwenyu na mnapigana na yeye, mtakuta mafuta inafanya watu wajipate pabaya.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
Ningelipenda unirudulie verse ilikuwa kwenye kitabu cha Matthew.
Yes.
Utanisomea hiyo ndio watu wajue tulikuwa wapi na tunaelekeaje.
Matthew 26 verse 31 inasema hivi.
Yes.
Matthew 26:31.
Yes.
Then Jesus told them, "This very night you will all fall away on account of me.
Mtaanguka kwa ajili yangu, kwa sababu imeandikwa, nitagonga mchungaji
For it is written, I will strike the shepherd, and the sheep of the flock will be scattered."
na kondoo watatawanyika.
Yes.
Na hapo ndio tuliachia ya kwamba nitagonga mchungaji, kondoo watatawanyika.
Exactly. Uh-huh. Watatawanyika.
Nikauliza swali na nitaiuliza sasa hivi.
Uh-huh. Yes.
Kama mchungaji hajagongwa kichwa, inatuonyesha kondoo hawajatawanyika.
Uh-huh. Very true.
Lakini mchungaji akigongwa kichwa, kondoo watatawanyika.
Uh-huh. Watatawanyika.
Hiyo inatuambia direct ya kwamba kama mchungaji ako safe, watu wale washiriki watakuwa safe.
Yes. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Lakini kama mchungaji hayuko safe, kondoo hawayuko safe.
Yes. They are not safe.
Kumaanisha mchungaji kuna covering amepatiwa na Mungu yake na ya watu ambao wanamfuata nyuma.
Yes. Very true.
Kwa sababu inasema vizuri, nikigongwa kichwa ama mchungaji akigongwa, kondoo hakuna mtu atawauliza, watatawanyika wenyewe.
Uh-huh. Yes. Yes.
Na tukasoma kitabu cha Isaiah chapter number 5 from verse number 1.
Very true. Uh-huh.
Akasema ya kwamba aliweza kutoa mahadaki kwenye shamba na akaondoa mawe, akaondoa kila aina ya jambo libaya, kisha akaweka ule ukuta.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Wakati shamba lilipokuwa halijazaa matunda yanayostahili, akaondoa ile kitu inaitwa covering.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Shamba likawa linakanyagwa na kila mtu, na ikawa maisha ya ile shamba itakuwa ni mabaya, kwa sababu hata kunyesha hakutanyesha.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
So ni vizuri usiku wa jioni ya leo tusirudi nyuma.
Yes.
Wale ambao hamkuweko mchana mnaweza kuangalia hiyo message, ndio tumeke kusonga mbele.
Uh-huh. Uh-huh. Exactly.
Tutasonga mbele kidogo, na ningelipenda tuanzie safari nyingine usiku wa leo.
Uh-huh. Yes.
Samahani, microphone nasumbua, tutanunua tu ile ya kichwa.
Mm.
Tutanunua ile ya kichwa iache kusumbuaga hii.
Yes.
Ningelipenda tuingie kitabu cha First Kings chapter number 21.
Yes.
Tutaanzia from verse number 1 tukienda mbele pole pole mpaka tuelewe hii maneno.
Uh-huh. Yes.
Yeah.
First Kings chapter 21.
Yes.
Sometime later, there was an incident involving a vineyard belonging to Naboth the Jezreelite.
Yes. Ehe.
The vineyard was in Jezreel, close to the palace of Ahab, king of Samaria.
Na ni vizuri tuseme hivi, ilikuwa karibu na ikulu.
Yes. Yes.
Tofauti ya ikulu na kwa mtu anaitwa Naboth ni kwa sababu ya mipaka.
Uh-huh. Yes.
Kila mtu kwake kumewekwa mipaka, fences ndizo zinaleta tofauti.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Exactly.
So unapotusomea watu waelewe shamba ambalo linaleta shida hapa liko na tofauti yake ni kuwa limekaribia State House, lakini kuna mipaka imewekwa, kuna wall yenye inazuilia mfalme atoke kwake akuje kwa hili shamba.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
So amelitamani.
Uh-huh.
What will happen?
Ahab said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for a vegetable garden, since it is close to my palace.
Yes. Mimi nataka kulima mboga kwa sababu sitaki kuwa natembea.
In exchange, I will give you a better vineyard, or if you prefer, I will pay you whatever it is worth."
Ehe. Nikulipe pesa.
But Naboth replied, "The Lord forbid that I should give you the inheritance of my fathers."
Akamjibu, sitakupatia urithi wa baba yangu.
So,
Kuna kitu kinaitagwa urithi wa baba yangu.
wa baba yangu, yes,
Na mchana tulisoma Ephesians 6 verse number 1.
yes, uh-huh,
Tukaona vile wazazi wanawekeaga watoto covering.
uh-huh, yes,
Na tukaona tuko na wazazi wanne.
Aha.
Wale maandiko ilisema father and mother in the Lord, na honor your parents.
Yes. Aha. Na parents. Obey your parents in the Lord.
Exactly.
Honor your father and mother.
And mother.
Yes. Mm.
Sasa Naboth ameachiwa urithi na baba yake, na urithi ambao amepewa ulikuwa karibu na ikulu.
Aha. Exactly. Aha. Aha.
Alikuwa sasa ameomoka kulingana na ile lugha iko siku ya leo.
Mm. Na lugha ya kisasa, yes.
Alikuwa na kashamba mahali anaweza ambiwa ameomoka, lakini juu kamewekewa fence na baba yake, kuna mtu mwingine anakuja anataka kutoa kijana kwa urithi wa baba yake.
Aha. Yes. Aha. Yes. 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 Aha.
Na hakuna mapepo yako dunia hii mabaya, pasta, kama hii mapepo inatoa watu kwa urithi wa baba yao.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Niliwaambia hata mchana, mtoto wako akigojeka akiwa shule, neighbor hatapigiwa simu, wewe ndio utaitwa, kwa sababu hata kama hauko pamoja na mtoto, covering yako ndio iko na mtoto wako.
Mm. Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Magari iko na cover, kila kitu iko na cover yake, nyumba iko na cover, lakini watu wamekosa kuelewa ya kwamba wazazi wao na watumishi wa Mungu wanakuwaga na covering.
Aha. Very true. Mm. Mm. Yes. Aha. Yes. Uh-huh.
Na hii covering Mungu akasema hivi, watu wengine wameiharibu.
Aha. Yes.
Naboth anachunga sana, sio pesa ako na haja nayo, sio mambo mengine ako na haja nayo, ni kitu ambacho baba yake alimpatia ndicho analinda.
Ah. Aha. Mm. Mm-hmm.
Covering ya baba yake.
Yes.
Aliniambia nikae within his boundaries.
Aha.
Kwa hivyo nikimove kutoka hapa nitajipata nje ya hema ya baba yangu na hayuko.
Yes. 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 Aha. Mm.
Lakini mfalme anaona mtu huyu kuuza shamba lake ni kama kitu cha kawaida, lakini yeye anakataa kuuza juu baba yake alimwachia hapo na akamwambia katika maeneo haya utakaa na amani.
Aha. Mm. Mm. Aha. Mm. Kuuza urithi ni kuuza covering.
Huyu unasema you are covering, na tutafika hata hapo.
Yes. Aha.
Watu wengi hawajui, kulitokea watu wakakuletea story, ukatoka kwa man of God mwenye alikuwa ordained kukuwekea covering.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Sijui kama umewahi kuona kuku hajawahi kuwekea watoto wa kuku mwingine security, sijawahi ona.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes.
Wakikuja na wapiga.
Mm-hmm.
Watu wengine kile kinafanya wapigwe dunia hii ni kwa sababu wanataka kuingia kwa covering yenye haiwezi ikawasaidia.
Yes. Aha. Very true. Mm-hmm.
Wamekuwa wanakimbilia mabawa yeyote kwa sababu watu wanaitwa men of God, women of God.
Yes. Mm. Aha.
You cannot run everywhere for covering.
Yes. Aha.
Covering yako kuna mahali imewekwa.
Mm, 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 mm.
Oh my God. Watu wananyeshewa, watu wanapitana na hali ngumu kwa sababu kile kinafaa kuwawekea cover walikiacha, walipigana nacho.
Yes. Yes. Mm. Yes. Aha.
Endelea kutusomea.
Wow. Aha. Nilikuwa nimefika verse 2. Ahab said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for a vegetable garden, since it is close to my palace, and in exchange, I will give you a better vineyard, or if you prefer, I will pay you whatever it is worth."
Ehe.
But Naboth replied, "The Lord forbid that I should give you the inheritance of my father."
Yes.
So Ahab went home, sullen and angry, because Naboth the Jezreelite had said, "I will not give you the inheritance of my fathers."
Yes. Ehe. Sitakupatia.
He lay on his bed, sulking, and refused to eat.
Akalala. Ehe.
His wife Jezebel came in and said to him, "Why are you so sullen?
Jezebel amekuja sasa. Ehe. Ehe.
Why wouldn't you eat?"
Ehe.
He answered her, "Should I, because I said to Naboth the Jezreelite, sell me your vineyard, or if you prefer, I will give you another vineyard in its place."
Aha. Ehe. Sikilia hapa pastor.
Uh-huh.
Sell me your inheritance.
Yes.
Kuna mtu mwingine kwenye Bible ameambiwa hayo maneno.
Yes.
Kuna somebody else in the Bible aliambiwa haya maneno.
Mm. Yes.
I don't know what I do.
Uh-huh.
Aliambiwa haya maneno kwenye Bible.
Exactly.
Ehe.
Uh-huh.
Akaambiwa nipatie hii nichukue urithi wako.
Yes. Uh-huh.
Uzaliwa wa kwanza.
Yes.
Unakumbuka anaitwa Esau.
Yes.
Esau kile kilimuondokea.
Uh-huh.
Hakuna vile unaweza badilisha, alitoka wa kwanza.
Yes.
Lakini covering ya kukua firstborn ili move spiritually ikaenda kwa ndugu yake.
Uh-huh. Uh-huh. Exactly. Exactly.
Wewe kwa kimwili kuna mambo haichange, lakini spiritually kuna mambo yanabadilikanga.
Mm. Uh-huh. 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 Kuna mambo yanabadilika.
Hey.
Mm.
Inheritance ni kitu umepewa, urithi sio kitu umechokea ya kwamba umefanyia kazi, kimewekwa pale kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Mm. Hapana. Yes. Yes. Mm.
Na ndio unakuta watu wengi pasipo kujua wametolewa kwa watu ambao waliwekwa na Mungu dunia hii wakuwe covering yao.
Yes. Aha. Aha. Yes.
Hauraraki kwa nyumba ya neighbor, hauraraka kama utaenda ukae, utatoka utaenda saa ingine, kwa sababu huko sio kwenyu.
Uh-uh. Yes. Aha.
Your covering iko mahali pengine.
Yes.
Na niko na watu ninahuzunikia, wanahama makanisa haya wanaenda yale mengine, wanatoka kwa huyu mchungaji wanaenda kwa yule mchungaji mwingine.
Mm. Yes. Yes.
Unajua kile kinamsumbua, anataka kuona mambo yakifanyika.
Mm. Aha.
Akikaa hapa aone mambo haifanyiki, anahama hiyo church, anaenda church nyingine, lakini kuna kitu kinakosekana kwa akili yake, kujiuliza swali, covering yangu iko wapi?
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes.
Maandiko inasema kondoo atasikia sauti ya mchungaji wake.
Exactly. Mm. Mm.
Sio kila mtu anaweza kukuwekea cover.
Very true.
Hauwezi, kwa sababu ng'ombe amezaliwa na mwingine akazaliwa ndama pale,
Mm. Uh-huh.
mama moja wa hii ndama agojeke, uchukue haya ndama uende ukanyonyeshe yule ng'ombe mwingine, atatandika hii ingine ataua.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
Kitu unaweza ukafanya tu ni kukamua maziwa umwekee mahali atakunywa, atakunywia.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini ukimpeleka kwa yule si mama yake, ataishi maisha ya kupigwa.
Uh-huh. Yes.
Kuna watu mnanisikiliza, vita zingine mko nazo sio kwa sababu mmerogwa, sio kwa sababu Mungu hawabariki, ni kwa sababu mmetoka kwa covering yenu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. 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 Yes.
Na kuna kitu iko hapo mbele nataka tuelewe.
Uh-huh. Haya, tulikuwa tumefika verses number 7. Jezebel, his wife, said, "Is this how you act as king of Israel? Get up and eat. Cheer up. I'll get to the vineyard of Naboth the Jezreel."
Yes.
So she wrote letters in Ahab's name,
Sasa ameanza kuandika barua in whose name?
placed his seal on them, in Ahab's name, the king's name.
Amechukua jina ya bwana yake, kwa sababu jina ya bwana yake ndio itamalizia hapa juu, hapa kwa cover ya barua.
Yes. Yes. Uh-huh.
Hebu nisaidie na bahasha hii kwa hapa.
Yes.
Hapa kwa cover ya barua hapa, jina yenye itakuwa juu itasemekana ni mfalme amesema.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
So covering hii ya bahasha, kile kiko ndani kinategemea mwenye ako nje ni nani.
Yes. Uh-huh. Yes. Aha. Aha. Ni nani ako?
Behind kile kiko ndani.
Yes, that's the point. That's the one.
Sasa Jezebel amejifanya mfalme, amechukua barua akaandika akaweka ndani, lakini hapa juu akapiga stamp ya mfalme na siri ya mfalme.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Mm. Na seal ya mfalme.
Kwa hivyo kile kina uzito hapa sio barua kama imetoka kwa nani, seal, covering, covering ya barua mahali imetoka, nani ameitumana, what happened?
Aha. Yes. Hapana. Aha. Aha. Seal ni ya nani? Covering ni ya nani? Aha. Exactly. Aha. Haya. Mm-hmm.
Hey, na pastor usipotee.
So she wrote letters in Ahab's name, placed his seal on them, and sent them to the elders and nobles who lived in Naboth's city with him.
Yes. Yes. Yes.
In those letters she wrote, "Proclaim a day of fasting and sit Naboth in a prominent place among the people."
She wrote, nyinyi muweke Naboth pale mbele, mtangaze siku ya watu kujifunga.
Yeah. Uh-huh.
Nataka muelewe na utanisomea kabisa umalize, ndio niwaambie hapa kwa kujifunga.
Mm-hmm. Yes. Yes. Verse 10. But set two scoundrels opposite him and have them testify that he has cursed both God and the king.
Na muweke maaskari wawili, mmoja pande hii na mwingine pande hii.
Uh-huh.
Unajua ni wa kufanya nini?
Uh-huh.
Wa kuficha Naboth.
Yes.
Lakini waongee na sauti moja, ni kama watafungiana jicho, waseme hey, Naboth tunafunga tuombe, na ametukana Mungu na ametukana mfalme.
Uh-huh. Mm. Uh-huh. Yes. Yes.
Kile kinafanya watu wawekwe hapa ni ndio umati usione amewekewa cover, amewekewa wrong covering, ako na wrong covering.
Mm. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Kuna watu wawili kwa hii barua wameambiwa nyinyi mtamfunika ndio asionekane, watu wasione mdomo yake.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Na hawa watu wawili ndio watasema ametukana mfalme na ametukana Mungu.
Yes. Mm-hmm.
Kile kitamuua ni wakati amewekewa the wrong cover.
Covering. Uh-huh.
Ehe, inasemaje?
Uh-huh. Then take him out and stone him to death.
Mumtoe hapo nje, mumpige na mawe mumuue.
Uh-huh. Yes.
Mumtoe nje ya mjengo, mpige na mawe uue.
Mm.
Sasa sikia hapa pasa.
Mm-hmm. Yes.
Kunasikia kuna watu wanaambiwa to fast, lakini fasting yao ni ya kutoa mtu kwenye cover yake, ya kumaliza mtu, ya kudestroy mtu, ya kuharibu mtoto wa mtu na ya kuhakikisha wamechukua mali yake.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Na hii ndio inafanyika.
Aha. Aha.
Kuna kitu kinaitwa evil covering.
Yes.
Na siku ingine hii Mungu atapeana grace, tutaiongea ndani.
Mm. Aha.
Evil covering.
Aha.
Watu wengi kuna sitara ambayo imewafunika ambayo sio godly.
Aha. Yes.
Do you know kuna mtu anatokaka kwa nyumba, anaoga vizuri sana, anaenda kuuliza kazi, lakini hakushughulikia covering yake.
Yes. Aha. Yes. Mm. Mm.
Kwa nini unaogaga unajipaka makeup?
Mm-hmm.
Ni kwa sababu unataka kile umevalia, you are outer covering, ioneshane wewe ni mtu mzuri, kwa sababu hatuwezi tukakuona ndani.
Yes. Mm. Exactly. Aha. Aha.
Wakati mtu hayuko under spiritual covering ambayo inafaa, shetani anatekiki advantage, analeta kitambaa kingine, unakuta unatembeaga dunia hii, kitu cha kwanza hauna favor, kwa sababu kuna kitambaa kingine kimekufunikia juu.
Yes. Very true. Mm. Aha. Aha. Yes. Very true. Mm-hmm.
Kuna kitu kimekuja kikakufunika.
Aha.
Kuna kiwingu ambacho hakieleweki kilikuja kikakukalia.
Yes. Yes. Aha.
Watu wengi unaona wako na rejection spirit, ni kwa sababu kuna evil covering katika maisha yao.
Yes. Mm. Oh my God.
Na kuna watu wako na godly covering, divine covering.
Mm. Covering. Uh-huh.
Mtu anaitwa Naboth, watu wameona, wamemuuliza na mdomo aondokee covering, wameona haondoki, wakapanga utajua, wakaanza njia ya fasting.
Uh-huh. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha.
Pastor, mimi nimewahi kuona watu wanafunga kula na kunywa wa destroy mtu.
Yes. Aha. Aha. Very true. Mm.
Umewahi kusikia hiyo maombi?
Mm. Aha.
Mtu anakuambia nitakugarurira kajo, nitavaa kajo inside, outside, inside, outside, ndio nikuharibie mambo.
Aha. Aha. Aha.
Do you know kuna watu hawaendangi bali, I mean hawaendeagi uchawi, lakini wanafanya uchawi na maneno yao na wako church.
Mm. Aha. Mm-hmm.
Maandiko inasema mke wa Ahab alimwambia Jezebel ya kwamba tangaza siku 3 za maombi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Kupitia hayo maombi kuna mtu tutakula.
Yes. Yes.
Kupitia hiyo fasting kuna biashara ya mtu itakuwa destroyed.
Yes. Oh my God. Yes.
The real purpose ilikuwa kudestroy Naboth kupitia kile ambacho ni chake.
Mm. Mm. Yes.
Watu wanakuwa destroyed kwa sababu wametolewa kwa covering yao.
Aha. Exactly.
Ndio anaambiwa mtatengeneza maombi yatengenezwe mahali pengine, tumutoe kwao, atoke kwa shamba lake, kwa covering yake, tumpeleke mahali pengine, hapo tutaweza kumuua.
Aha. Yes. Aha. Yes. Mm. Yes. Aha. Very true. Mm.
Wakati ametoka kwake, wakati ameenda kutafuta, wakati ameenda ng'ambo, wakati anataka kuzaa, wasaile mama madaktari wanamwambia push hapo, na kuna watu wamefunga kula na kunywa, wanasema mtoto hatatoka.
Aha. Aha. Yes. Aha. Yes. Mm. Yes. Aha.
Huyo mama kama mtoto atatoka, mama mwenyewe hatatoka, na kama watatoka wawili, watatoka na bill ya over 200,000.
Aha. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Saa zingine unaona mambo kama ni mchezo, na hapo kuna mambo inafikanga, daktari anakuambia uko na pasta, uko na mtu wa kanisa, kanisa yako ni gani?
Mm. Yes. Mm. Yes. Aha. Yes.
Unasikia sasa umeambiwa uite mchungaji akuje a destroy evil covering.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Daktari anajuanga,
Aha. Aha. Aha.
anakuambia uko na kanisa yote unaendanga, anakuambia basi ita mtumishi wa Mungu.
Aha. Mm.
Na ndio saa zingine mtu akiwa hosi, Yesu alijua watu wengi wako kwenye jela.
Yes. Mm.
Nilikuwa jela hamkuja kuniona, wamepelekwa jela na evil covering.
Mm.
Watu wengi wako hosi ni evil covering. Alikuwa mbuheri wa afya, akakuja akavalishwa nguo ya magonjwa, na kunahitajika covering yake ya watumishi wa Mungu wakuja watoe hiyo nguo ndio abaki na afya.
Yes. Aha. Yes. Mm. Mm. Aha. Yes. Aha. Mm. Absolutely.
So kuna watu mnasema ni wagonjwa na ni covering iko na shida.
Yes. Yes.
Hey.
Mm. Mm.
Wakati covering iko na shida, utanyeshewa, utachomwa na jua.
Aha. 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 Yes.
Hakuna kitu dunia hii tunashughulika kama covering.
Yes. Aha.
Hata Mungu hakuumba mbinguni na hakuna covering.
Yes. Yes.
Iko.
Mm.
Maisha ya mwanadamu inakaa kulingana na ile cover ako chini yake.
Mm. Yes. Kulingana na kile kinamzingira.
Na ninaweza nikasema hivi, your covering determines your protection.
Aha. Aha.
Your covering determines your protection.
Aha.
Unaweza kuwa na mwamvuli inaigiza maji, hata kama umejiwekelea utaenda nyumbani na maji na bado umejifunika.
Yes. Aha. Yes.
Utakuwa na nyumba inanyesha, kutakaa kama nje. Inategemea covering.
Mm.
Mkiona nyumba ziko na mabati tofauti tofauti, inakuambiaga covering is not the same.
Exactly. Uh-huh. Yes. Yes.
Hai.
Mm.
Kuna kitu nilisema na nikaahidi nitaanzia nayo jioni ya leo, ya mtu anaitwa the prodigal son.
Yes. Fan. Uh-huh.
The prodigal son aliitisha baba yake mali na baba yake akampatia.
Yes. Uh-huh. Yes.
Shida ya prodigal son haikuwagi kuitisha mali, shida yake haikuwagi kwenda nchi ya mbali, shida yake inakuwaga moja, kuondokea covering.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Mm-hmm.
Alipoenda mbali na baba yake,
Mbali alipoondokea covering.
covering.
Yes.
Kuna mahali unaweza enda na hizi simu uone imeanza kufanya searching, inatafutilia network.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Alipoenda mbali na covering, akakuta huko hakuna spiritual covering yake.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Maraya walikuja, wakakuja wa kila aina, na juu hana cover, hakuna kitu hakikumuaccess, hakuna msichana hakumuaccess.
Yes. Yes. Mm.
Na wakati walimuaccess, juu hakuna covering, waliaccess yeye na mali yake.
Yeah. Yes.
Watu wengi hawajui pesa inakuwaga mtego ya kuondoa covering.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Unaomba Mungu akubariki, wakati umebarikiwa unaondokea covering, ile pesa yote inakuwa trap katika maisha yako.
Yes. Uh-huh. Exactly.
Mwana mpotevu alihangaika, sio kwa sababu hakuwa na pesa, sio kwa sababu hakuwa ame grown up.
Yes. Uh-uh. Mm.
No, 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 no. Kile kilimletea hii shida yote ni kuenda mbali na baba yake.
Absolutely. Kuondokea baba yake. Unajua ukiwa karibu na baba unakuwa, tulisema mchana, uko na covering.
Ni hivyo tu.
Yes. Ukiwa karibu na mzazi unakuanga na covering.
Kuna danger iko exactly.
Unakuanga na protection. Kuna vitu havitakupata.
Yeah,
Kuna mashida hazitakupata. Mm.
kuna danger inakuja duniani na Mungu mwenyewe aliiona.
Yes. Yes.
Unaona vile mwanamke anaitanishagwa na fulani, anaolewa, anaoa.
Yes. Uh-huh.
Mungu kuna kitu aliona dunia kitaleta shida, akajua kutaingia roho wakati watu watadunisha wahubiri, wakati covering itaharibiwa, akawaambia kuna time itakuja.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Wacha vile mnasema Mungu anachukia wanawake wengi na sijui nini, anasema oh unto us, kwa sababu there is time is coming, time is coming, wakati wanawake saba watakuja wanalilia mwanaume mmoja, wanamwambia pesa tuko nayo, manyumba tuko nayo, benki zetu ziko sawa, hakuna kitu yako tunataka, ile kitu tunataka ni cover.
Uh-huh. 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 Yes. Uh-huh. Yes. Mm. Mm. Mm.
Tunataka tu kuitanishagwa Mrs. wa fulani.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hiyo kilio inakuja.
Yes.
Mungu aliona danger ya covering kwa wanawake, anawaambia sababishani waume wakufe kabisa, waendeni kwa wachai wakufe, muachiwe mali, mutabaki na mali without cover.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Mm.
Kuendeni muondoe. Mnasikia kuna wengine wanasema wanang'oa viziki maramunya ithuki na ni athuri maroraga.
Yes. Mm. Uh-huh.
Endeleeni kuua, mtakuwa masingle mother ndio wengi dunia hii, na kuna mahali watakuja waliarise, tumekaa tuko na mali, tuko na kila kitu, tumekosa covering.
Mm. Yes. Yes.
Kwa sababu mwanaume akiwa kwa nyumba hata kama hana pesa, akiguruma tu hivyo, hiyo inatoshanga hiyo familia.
Mm. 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 Yes. Mm.
Kuna mapepo Yesu toka kwa barabara, inajuaga huko kuna wenyewe.
Uh-huh. Yes.
Sasa Mungu aliangalia dunia akaona ile danger itakuwa na hii generation.
Mm-hmm. Yes.
Kitu number one, wamedharau wazazi wao, wamedestroy cover ya mzazi.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Number two, wamedestroy cover ya watumishi wa Mungu, hawana heshima.
Yes. Hawana.
Anaita pasta wake bafurani, either wa Ngugi, either wa Ndung'u, hawana heshima.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm.
Wale mahali umezaliwa hakuna heshima.
Uh-huh.
Watu ambao wanahubiriwa hawana heshima.
Mm.
Ile heshima ya watumishi wa Mungu ambayo ilikuwa inafanya wanaambia Mungu kunyesha kunanyesha, wameidestroy.
Mm. Yes. Yes.
Wakati kuna shida na covering, hakuna mvua haitanyeshea watu, hakuna shida hamtakutana nayo wakati covering iko na shida.
Mm. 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 Yes.
Na hiyo ni kitu Mungu aliona. Na wanawake wale mnanisikiliza, kama umebahatika kuwa na mwanaume, mheshimu, mpatie heshima yake na ufundishe watoto ya kwamba huyu ni baba yenu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Wazazi ambao tuko na wao pasta, wanalea watoto wakiwaonyesha wao baba ako hapa, lakini wanaambia watoto ni wao.
Ah. Ah. Uh-huh. Mm-hmm.
Hata akipewa pesa ya kufanya kitu ana shida, akiambia watoto harakisheni muoge mwende ya shule.
Yes. Mm.
Mnaona vile nahangaikaga hapa na nyinyi na baba yenu tu hapa ni kulala.
Uh-huh.
Na saa hiyo amebebea pesa bedroom.
Yes. Ah. Mm.
Unakuta watoto wana grow na mentality baba yuko lakini hayuko.
Mm. Mm-hmm.
Wakati covering imeleta shida namna hiyo ya families,
Yes. Zinakuwa destroyed.
saa hii mmeanza kulalamika, watu wanafanya harusi hasisimami, sijui harusi ilikuwa juzi ime break, zita break kwa sababu kuna shida na covering.
Yes.
Mama haachili mtoto ameolewa, hataki, wako na problem.
Aha. Yes. Aha.
Wakati in-laws wanaingiliana, spiritual covering ya hiyo familia inaharibika.
Aha. Inaleta kunaanza kunyesha.
Yes, kutaanza kunyesha na one month na wataachana wakiwa honeymoon, wataachana na sio kuwatabiria, kwa sababu covering iko na problem.
Yes. Aha. Yes. Yes. Yes.
Msichana anatumwa na mama yake, enda uolewe na fulani, tuchukue hiyo mali yako nayo.
Yes. Aha.
Unafikiri umepata jiko, unasikia mke anaitwa jiko, kumbe wamekujia mali.
Yes.
Kunaanza kunyesha, makesi mengi imekokotini pastor, kama ya mashamba ndio number 1, ya divorce na watoto ndio number 2, kwa sababu covering zimeharibiwa.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Yes.
Nani ataambia watu? Mtaharibu, mtamaliza wanaume.
Yes.
Wanaume wenye hawapigwi na rungu wanapigwa na mawazo, wanapigwa na mastress.
Aha. Yes.
Huyo mwanaume anaenda kaburini, na ndio unastukia wanawake wengi wamezika mabwana zao, wamezika covering, wamebaki hapo.
Yes. Oh, yes. Aha.
Hata huyo mwanaume akizikwa, kwa sababu hakuwa na yeye wa church, pastor lazima atafutiliwe.
Yes. Aha.
Ni pastor for hire ndiye atakuja kumaliza na yeye.
Aha. Yes.
Pastor ndiye anapeaga watu ruhusa, rusheni sasa nini mchanga, mwekeleeni blanketi ya mwisho.
Yes.
Asiposema hivyo mtu hazikwi.
Yes.
Serikali iko na uwezo mwingi sana na haizikangi watu.
Aha.
Chifu wa kijiji hazikangi watu.
Yes.
Muherega inaongea sana na haiziki mtu.
Aha.
Wanasema hapo pengine tumeachia mhubiri.
Yes.
Mhubiri akikuja anakuja na hii Biblia ndio covering ya mwanadamu ya mwisho.
Yes. Na Biblia. Yes. Aha. Aha. Oh my God.
Wakati una destroy men of God and women of God, una destroy your covering, na siku moja utaihitaji.
Yes. Yes. Very.
Hey,
Kuna maandiko nataka nisome.
tusomee tu.
Second Kings chapter number 4, nitaanza verse 8.
Ehe. Yes. Ehe.
Second Kings chapter number 4 verse 8.
Yes.
One day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal.
Very good. Ehe. Thank you very much.
So whenever he came by, he stopped there to eat.
Ehe. Anasimama tu akule.
She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God.
Akamwambia bwana yake. Yes. Kuna holy man of God na kuna jagiri.
Yes.
Tofauti iko hapo.
Aha.
Tuko na holy man of God.
Yes.
Wako hata saa hii wako wanaweza kukuwekea spiritual cover.
Exactly. Wanaweza wakakuwekea spiritual covering.
Na nimewaambia vizuri, ndio unasoma hapo.
Yes.
Kuna mtu anapigana na wahubiri, anapiga mpaka pasta yake.
Yes. Yes.
Pasta ataendelea kuumia, kuumia, kuumia.
Aha.
Dakika ingine utakasirika, ila utoke hiyo church.
Yes.
Lakini ni vizuri niambie watu hii, sio kila kanisa inakuaga ndio church yako.
Aha. Exactly.
Lazima ujue who is my pastor, who are my spiritual parents, kwa sababu they are not everywhere.
Aha. Yes.
Wamewekwa specifically mahali fulani. Niliona msichana anasema role model wake ni Vera Sidika wakati tulikuwa na forum, na si yako hapa kama ako andike aseme.
Yes. Aha.
Tukamwambia mtu anaitwa, nimeita nani?
Vera Sidika.
Vera Sidika, hapana, kuna jina nimetumia. Huyu role model.
Role model.
Yes, the role model anasema ni Vera Sidika.
Aha. Aha.
Nikamwambia haiwezekani.
Aha.
Role models wanakuwaga ni mtu mnaweza ongea, anaweza kukurekebisha, anaweza kukukemea.
Aha. Aha. Yes.
Hao ndio role models.
Yes.
Lakini tuko na generation anakuambia gaya anasomaga ya radio. Mimi niko na role models kwa TV.
Yes.
Hakuna. Hata wale tunahubiria hapa na wako na makanisa wanaendaga.
Aha. Yes.
We are just but encouraging you, we are just bringing you the word of God, lakini kuna mambo hatuwezi tukakufanyia.
Kuna mambo hatuwezi tukajua yake.
Kuna kitu ikitokea kwenu utaulizwa, who is your pastor?
That's the point.
Kanisa yako ni gani? Kwa sababu imefika mahali they need that cover at that moment. Na hapo ndio nakuambia kunapatikana wahubiri for hire.
Aha.
Na hata mimi nimewahi kuwa hired kwenda kuzikana, na nikasimama nikawaambia nahubiri kwa sababu ya nyinyi mko uhai, sio kwa mwenye amekufa.
Aha. Yes. Aha.
Hakuwa kwa cover yangu.
Yes.
Wapendwa, msikae na ignorance.
Yes.
Lazima ukuwe under a certain cover.
Aha.
Mungu hakuagi, Mungu hakutuma anybody.
Yes.
Kuna messengers.
Mm.
You cannot trust everybody.
Mm.
Kuna watu specifically wanakuaga messengers of God.
Yes. Mm. Kuna watu ninaonanga kanisani na hapa kwa Instruments of Hope, unapata kuna watu kanisani na hapa unapata Mungu kwenye ndoto huwa anakuamsha spirit yako inakuambia ombea fulani, kuna jambo analipitia ama kuna jambo analihitaji.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Si ndio? Wa.
Lakini niko na washirika kanisani, niko na wao, I will tell you this for sure, niko na washirika kanisani, hakuna siku hata moja roho yangu inaniamshanga inaniambia ombea fulani, kwa sababu they are not under my cover.
Eh. Yes. Ehe. Eh. Ehe.
Wako kanisani, wako chini ya mabati ambayo tuko ndani yake.
Unajuanga wako sasa, covering yao ni hiyo mabati, wasichomeke na jua.
Yes, but they are not under our cover.
Exactly.
Kuna wakati tunamkanga tunasema, ninaambia mchungaji, he, leo nimeota na fulani, na the following day nimeota na fulani, ananiambia hata mimi huyo mtu ananisumbua kwa mawazo kwa sababu ako under our covering.
Yeah. Si ndio? Na akiwa na shida tunajua.
Yes, inakuwa na connection.
Wacha nikupee mfano.
Mm-hmm.
Unaona nyumba yenye unaishi, mwenye anaishi kwa hiyo nyumba ndiye anajuaga mahali kunanyesha.
Yes. Aha. Very true.
Wewe mgeni utakuja na ufikiri kuna kuwaga sawa until kunyeshe, ndio utajua haya, kumbe mahali nimekaa kunaweza ingiza maji.
Yes. Aha. Mm.
Watu wengi wanadharau spiritual covering kwa sababu hakunyeshi saa hii, lakini wakati mvua itagonga ndio atajua, he, nime waste a lot of time na sina covering.
Yes. Mm. Aha. Ah. Mm.
Kuna magonjwa yamepiga na sina covering.
Yes. Mm.
Shetani alijaribu kuingia kwa Job akashindwa, akaenda akaambia Mungu, Job umempatia cover.
Yes. Aha. Yes. Mm.
Job ako na covering yenye kwake hakuwezi kukaingiliwa.
Yes. Aha.
Kuko na spiritual cover. Watu wa neighbors walikuwa wana manage kuingia, lakini hiyo spiritual cover ilizuilia shetani kuingia. Sio kitu kinaonekana na macho, lakini kiko hapo. Unafikiri ni vile haungegojeka kidney ama magonjwa yenye iko dunia hii, lakini hiyo covering inatembeaga na wewe, inasema magonjwa ya aina hii haiwezi ikaingia mpaka shetani anaenda kucomplain kwa Mungu.
Hapana. Aha. Yes.
Unasemaga Reverend wa Mwea hapo na Reverend wa Mwea ukimgonga tu mambo yatafanyika, yatakuwa. Anaambua huyo ni mtumishi wangu na hautaingia kwake, hauna ruhusa.
Yes. Mm.
Kuna mambo haiwezi ikakuingililia.
Yes.
Unaona, ukiwa na Yesu hivi, mshirikiane Yesu, watumishi wa Yesu, wahubiri ambao Mungu anatumia, kuna mambo niko very sure utatoka dunia hii na hautawahi kuyaona, kwa sababu kile hakiwezi kikaua Yesu Kristo hakitakuua.
Mm-hmm. Mm. Aha. Mm. Very true. Mm. Yes. Mm.
Magonjwa ambayo haiwezi ikashika Yesu Kristo haitakushika.
Yes. Yes.
Ndio alijua tutashikagwa na magonjwa, akaona kile kitu anaweza akapeana ni cover, akasema nimepigwa, ikuwe cover insurance ya kwamba kupitia mapigo yangu ugonjwa ikikuataki hivi mtapona.
Mm. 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 Mm-hmm. Utapona.
Kwa hivyo Mkristo hafai kuuawa na ugonjwa kama ni Mkristo, kama ile covering anafanya kazi nayo iko real, hafai kufa na ugonjwa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Anafaa kufa siku yake ya kukufa, ya kupumzika ikifika.
Kifika. Mm. Mm. Mm.
Lakini tuko na Wakristo wanakufa ama hawakufi?
Mm. Wanakufa zaidi.
Wanakufa zaidi, wanakufa mpaka kabla ya miaka yao, kwa sababu walicheza na cover, kifo kikapata nafasi ya kuingia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Unafikiri kifo hata leo haikuweko?
Aha, iko.
Iko, ni vile imekosa access. Kuna kitu inakuta, inagonga mwamba, inagonga mwamba, inakwambia kuna covering inazuilia kifo iende na wewe.
Mm. Aha. Mm. Mm. Mm.
Kifo hakijatuogopa.
Yes. Ah ah.
Sio ile namba mbinguni ilikuwa inatakikana ati ilifika kabla uitwe.
Ah ah.
No, kifo hakijakuwa na access, kimezuiliwa, kimeambiwa hamutaingia.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Watu wa Mungu, kueni na nafasi na Mungu, heshimu Mungu, heshimu watumishi wa Mungu. Kuna mambo utasahau,
Mm-hmm.
lakini anza kudharau.
Mm.
Gehazi wakati alidharau Elisha tu hivi, Elisha, Elijah, no, ni Elisha, alipomdharau akachukua sadaka yenye hakuwa anafaa kuchukua, alishikwa na ugonjwa hapo hapo.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Ugonjwa ilikuwa kwa compound, mwenye ako na ugonjwa alikuwa amefika, wakaongeleshana na hakugonjeka.
Mm. Yes. Aha. Aha. Aha.
Wakati alienda akachukua mali kinyume na vile mtumishi wa Mungu alikuwa amesema, hapo ndio aligonjeka.
Yes. Mm.
Tunaweza tukashinda tukiongea na wewe hivi na hautagonjeka kama connection yako na mtumishi wa Mungu na Mungu iko sawa, hautagonjeka.
Mm-hmm. Yes. Sawa. Mm.
Lakini goja uende kinyume na hao watu.
Mm.
Ugonjwa yenye ilikuwa imekuja na Naaman alikuwa amerudi nayo na hakuna mtu aligonjeka.
Uh-huh. Yes. Very true.
Lakini mtu anaitwa Gehazi, wacha acheze tu na mafuta.
Mm.
Aliichukua hivi, akaambiwa na Gehazi, mimi hata sio mimi umedharau.
Mm.
Hiyo sadaka unaona tunakuambia usichukue, sio sadaka, hiyo ni ugonjwa.
Mm. Yes.
Chukua uone.
Uh-huh.
Alienda akachukua na akaambiwa, si unaona sasa, angalia mwili wako wote umekuwa white, umeanza kukatika katika mwili.
Uh-huh. Yes. Mm. Mm.
Ni nini imeleta shida?
Mm.
Nimekuondolea cover, na ni wewe umejileta kwa hii shida yote, sio Mungu.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Elisha alikufa hivyo na anointing yake ilikosa mtu wa kuirithi, juu alikosa mtu wa kuachia spiritual mandate.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Au spiritual mandate yake alikufa nayo, juu mwenye alikuwa amepatia spiritual covering alianza kucheza na yeye, alianza kucheza na Mungu, akamwambia huyu hawezi kuwa trusted.
Wow. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Hakuna level baya kama mahali umefika Mungu aseme hata kutrust, na wahubiri waseme fulani hatutamtrust.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kuna maandiko na Mungu akinijalia kesho tutaisoma. Paulo anasema uoni mtu mara ya kwanza, nitakuoni mara ya pili.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Anasema mara ya tatu, huyo mtu kama hatasikia, mumuhesabu kama non believer, mumtoe nje ya covering, atakuwa mkaridei.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Ye huyo mtu kutoka hapo, kile kinatendekea ulimwengu kitamtendekea, kwa sababu tumempeleka 1 2 3.
Mm. Yes. Uh-huh.
Tukisema hatuyuko na yeye, hatuyuko na yeye, na atakuwa destroyed.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Vijana wanaambia Elisha, twende na wewe tukakate miti, kwa sababu hata kama tuko na mashoka tunahitaji spiritual covering ikuwe karibu na sisi.
Yes. Mm-hmm. Very true. Mm.
What happened?
Mm-hmm.
Wakati shoka lilianguka kwa maji, covering yao ilikuwa karibu, ilitoa hiyo shoka kwa maji na mti na kijiti, sio magnet, kijiti.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Wakati hauna covering, anything can happen to you.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Wakati ile kifaranga itakuliwa na mwewe, ni ile iko nje ya mama yake, lakini zile ziko chini ya mabawa, hapo haiwezi ikatolewa.
Mm. Mm. Yes. Mm. Haziwezi zikatolewa.
Watu wengi wanakuwa destroyed kwa sababu wako outside covering, na walisema tutajiwekea cover.
Mm. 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 Yes. Yes.
Dunia hii anything unaona inakuwaga under cover, na nitaongea hii maneno sana.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Ulikuwa kuna mahali tulikuwa tunafika, I don't know kama watu wanaongea.
Yes. Mm-hmm.
Watu wa Mungu, wacheni tusome mpaka tuelewe.
She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Let's make a small room on the roof and put in it a bed and a table, a chair and a lamp for him.
Yes. A bed, a table, a chair, and a lamp.
Then he can stay there whenever he comes to us.
Exactly.
One day when Elisha came, he went up to his room and lay down there.
Yes.
He said to his servant Gehazi, call the Shunammite.
Gehazi. He called his what?
Call the Shunammite.
He called his servant.
He said to his servant,
Elisha ni servant ya nani?
ya Mungu,
Anaita na yeye anaita nani?
servant yake Gehazi.
Oh, Gehazi ni servant ya Elisha, sio servant of God.
Yes. Hapana.
Oh, twende vizuri sasa.
Call the Shunammite. So he called her, and she stood before him.
Yes.
Elisha said to him, tell her. Elisha said to him, uh-huh, yes,
Mtu anakutuma uko ada yeye, ako na uwezo juu yako, anakuita servant yake.
uh-huh, mm,
Sasa swali yangu ni jina servant, si ni mtu anaserve, anakuwa servant, anatumikia huyu akitumikia Mungu.
mm, yes, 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 yes,
Mungu anaheshimu mamlaka sana.
very true.
Mungu anaheshimu mamlaka, na wakati mamlaka iko na shida katika maisha ya mtu, hakuna kitu haiwezi ikaleta shida.
Anaheshimu mamlaka. Yes, uh-huh, yes,
Wakati mwanamke ametaka kukalia kiti ya Bwana na Bwana ako uhai, lazima kutakuwa na problem.
uh-huh, uh-huh, yes,
Wakati unakuta watoto wanafanya kama hauko.
mm, mm-hmm,
So Elisha ako na servant na ameambia servant, enda uniitie mtumishi wa Mungu akuje.
uh-huh, yes, uh-huh,
I mean uniitie huyo mama. Sasa wachana na bwana yake saa hii, wachana na mambo mengi, tuko sisi ndio tunasema saa hii, mwite akuje.
mm, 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 uh-huh,
Gehazi ajui kile kinataka kusemwa.
yes,
Alipokuja mama akaulizwa, ungelipenda tukufanyie nini?
mm-hmm.
Ungelipenda?
Tukufanyie nini?
Anakufanyia, umempatia mahali ya kulala, umempatia chakula, kitanda, taa, sijui na nguo na nini yako, wewe ndio umempatia, lakini ako na guts za kukuuliza tukufanyie nini?
Aha, mm-hmm. Yes, Mm-hmm. Mm-hmm.
Mahali church iko na problem ni kwa sababu wako na uwezo na wanaona wako na uwezo, na ni ukweli kifedha wanaweza kuwa na uwezo kuliko watumishi wa Mungu.
Yes.
Elisha hana mahali ya kulala, hata hana chakula ya kutosha.
Uh-huh. Yes.
Anapata mama, anamkaribisha kwake, anamjengea, anampatia mahali ya kulala na anakubali kukaa, lakini ako ndani yake, ako sure, mimi niko na uwezo wa kufanyia huyu mama tajiri kitu yenye hana uwezo wa kujifanyia na pesa yake.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Wakujifanyia. Uh-huh. Uh-huh.
Unajua naongea na hiyo authority yote kwa nini?
Mm.
Kwa sababu amepatia mama sasa spiritual cover, na akiwa amempatia spiritual cover, anamwambia mimi kama Elisha nitakupatia chochote unachokitaka, chochote.
Yes. Mm. Mm. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Na mwenye anakuambia hivyo ni wewe umempatia kwake, ni wewe ulimtolea time, ni wewe unamlipiaga nyumba, lakini anakuambia anaweza kukupatia chochote.
Yes. Mm. Yes. Uh-huh.
Oh my God, hapa kuna revelation.
Yes. Kuna revelation.
Mungu ameumba wahubiri ya kwamba kuishi kwao ni kile wataachilia kwa watu ambao wako under their cover.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Vitu nyingi ziko na watu, pastor.
Yes.
Kuna mahali watumishi wa Mungu waliingililia, lakini wakati deal zimekuwa strike, watu wako na tabia ya kugeuka mafuta, nayo mafuta inapigana na zile vitu.
Exactly. Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Yes.
Oh God.
Mm-hmm.
For God so loved the world.
Mm.
He did what?
That he gave his only begotten son.
He gave who? His begotten son.
Yes.
That whatever, what will happen?
That whoever believes in him shall not perish.
In who?
In him.
For God so loved the world, he gave his only begotten son, that whoever believes in him, his son, the son Jesus Christ, will never perish but have eternal life.
Mm-hmm. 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 Mm. Life. Mm-hmm.
Jesus Christ, kulingana na hii scripture, sio Yesu Kristo amempatiana kama sadaka.
Mm.
Yeyote atakayeamini hii sadaka hii imetolewa.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Whoever I gave my only begotten son, ili mwenye atamwamini, mimi nimempatiana ikiwa dhabihu.
Uh-huh. Yes. Mm, mm, mm-hmm. This powerful.
Hii dhabihu nimepatiana itasababisha mwenye ataamini huyu, mwenye anaamini Yesu anaamini mambo ya dhabihu na anaamini mambo ya mamlaka ya Mungu, ati atakuwa na uwezo wa kukuwa na eternal life.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Uh-huh. Life.
Utakuwa na kitu kinaitwa umesecure eternal.
Mm. Yes.
Kuamini Yesu tu, hiyo dhabihu, utasecure eternal, utaishi milele.
Mm. Uh-huh. Mm. Yes.
Kwa hivyo Yesu Kristo na njia ingine ni insurance, ni cover ya kujipata eternal.
Yes. Mm. Na ufalme wa milele.
Na kama hauna Yesu hauna insurance.
How? Yes. Yes.
I don't know kama watu wana get hii revelation na hii message.
Yes. Yes.
So Elisha anamwambia, na pole na kusumbua tu, mimi nitakupatia chochote unataka wewe.
Uh-huh. It's okay. Uh-huh.
Na mwenye anapatiana anatembea mguu, mwenye anapatiana ako huko tu shughuli shughuli.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Watu wa Mungu, mkidharau wahubiri kwa sababu ya kile wako nacho, kwa sababu ya maguo yao, kwa sababu ya sijui ya nini, mtakosa kupokea kile kinatokaka kwa Mungu mkisema mko na mali.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Hamuna, hamuna.
Very true. Hamna. Mm.
Ndiyo mama alisema, nikijiangalia naona nimetosereka, I have everything.
Uh-huh. Mm. Mm.
Gehazi ndiye alisema no, huyu mama hananga mtoto.
Uh-huh. Yes.
Unaona Elisha anakaanga huko na hajui.
Mm.
Ni sio lazima mtu akwambie shida yako ndio ujue ni mtu wa Mungu. No, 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 no. Ako huko na hajui the real problems za huyu mama.
Yes. Yes.
Ni yeye anamuuliza.
Uh-huh. Yes.
Mama akamwambia mimi niko sawa. Akamwambia hauko sawa.
Yes.
Ndio aliposikia hakuna mtoto akamwambia mtoto anapatikanaga na muda gani?
Mm. Uh-huh.
Mwaka mmoja ama miezi 9.
Yes. Mm.
Akamwambia unaona mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto.
Mm-hmm. Uh-huh.
Mama aliona kama ni vituko, akaona kama ni kitu ya kutoka na huko.
Yes. Mm.
Mwenye anapatiana watoto pastor anatembeaga miguu.
Mm.
Mwenye anapatiana watoto anapatiwa mahali ya kulala na anaenda.
Uh-huh. Yeah, yeah, yeah.
Mwenye anapatiana watoto anapatiwa taa, taa ya karoboi, sio stima, taa ndio alikuwa anaona nayo, lakini ndani yake katika spiritual covering yake anaweza kurelease watoto.
Uh-huh. Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Uh-huh.
Nilisikia mtu akisema you cannot release what you don't have.
Wow. Mm.
Kama hauna gari ni vigumu sana uombee mtu apate gari.
Mm.
Hiyo ni uongo wa shetani.
Yes.
Huyo hakuwa na watoto na anapatiana watoto.
Uh-huh. Yes. Yes.
Inategemea covering inaweza ikanena nini kwako.
Mm. Uh-huh.
Hata nimeona mtu amejenga cover na makaratasi na amejenga vizuri na maji haingiagi.
Yes. Haingiangi.
Na kuna mtu amejenga na mabati ya bei sana na maji haingii.
Na maji inaleta.
Inategemea uko under covering ya aina gani.
Very true.
Na hata kama inaweza kuwa inaonekana ya madharau na haigizi maji, basi kitu yenye inaletaka tu kubwa ni joto, lakini maji hautasumbuana nayo.
Yes.
Covering yako ni gani, watu wa Mungu?
This is powerful.
Sasa sikia, wakati mtoto alienda hivyo akazaliwa, kuna siku alikufa.
Yes.
Yule mtu wa Mungu aliitwa akakuja. Gehazi akapatiwa mti, na ndio ulituhubiria hiyo. Akaenda akawekelea mtoto mara ya kwanza, hakuamuka.
Yes.
Juu spiritual covering ya huyu mama haiko na Gehazi, iko na Elisha.
Yes. Iko na Elisha.
Mnanielewa?
Yes.
Sio kila mhubiri ako na neema, sio kila mhubiri atakuombea, sio kila mahali baraka zimewekwa.
Very true. Yes.
Gehazi wanafanya kazi na Elisha, na Elisha ndiye anampatia mti, hata hamtumi ndio aonyeshane ndiye powerful.
Yes. Hapana.
No, kuna masomo tunatakiwa tusome.
Yes.
Gehazi ako kwa ministry, ni assistant bishop, lakini hana uwezo wa covering ya mtu mwingine.
Very true.
Mahali Elisha ameweka covering, Gehazi hawezi akafanya anything. Wakati Gehazi alienda, aliwekelea mtoto hivi akarudi, kamwambia haamuki, haamuki.
Yes.
Akamwambia usijali, wacha twende.
Yes.
Alipoenda alishika mtoto hivi akajinyoosha, mtakumwombea hapo, mtoto akapiga chafya, alisneeze. Kusneeze akampatia mama yake, na hiyo kitu ikaisha hivyo, kwa sababu kile kina happen kwa hiyo nyumba wako under this cover.
Yes. Yes.
Na ndio na shida nikiuliza cover yako ni gani?
Yes.
Kuna insurance cover, sijui kuna UAP, sijui kuna nini na nini, kuna AA, triple A, kuna nini. Cover sio moja, ziko nyingi sana.
Yeah.
Wewe najua hujui hizo, naongea mambo yake.
Let's see.
Yes, ziko nyingi, ya triple A iko. Ziko nyingi sana.
Oh.
Kuna ingine inaitwa Jubilee. Ziko road, ziko nyingi. Siku hizi mambo mpaka afya, mpaka kifo inawekewa insurance.
Very true.
Ukikufa familia yako inalipwa. Na hiyo ni kitu kimoja kinafanya wanaume wauawe. Bibi yako anajua ukikufa leo watapewa 20 million. Sasa na tutasumbuana kwa nini? Unasongaga hiyo 20 million wanapatiwa. Kuna vikundi watu wameingia. Unasikika uko na kikundi Githurai, uko na ingine ya Nairobi, uko na ingine ya diaspora, uko na ingine ya Kiambu County. Ati ukikufa watu wote watachanga ngiri moja moja. Na unaambia mke, unaona kama nikikufa leo ile cover nimejiwekea, huku mtapata kitu kama tuseme, kabla watu hawajatoa msumari, ile pesa ya group ni kama milioni 5. Aha. Alafu msidi hapo mkisumbuana, unaona mwanaume ameachiliwa ameenda na wanawake wamebaki, kwa sababu cover inawekagwa na mzee.
Yes.
Unaona kama umeolewa kwa NHIF, mzee analipaka kadi moja, anasimamia bibi, watoto mpaka sijui kama ni 8 ama ni 10. Huyo anatosha.
Yes.
Wakati una destroy your husband, you are destroying yourself.
Yes. Yes.
I don't know kwa nini leo nimeingia mambo ya kutaraa wanawake, lakini hapo ndio mambo iko. Sasa pastor, sijui tutamalizia wapi, lakini tutasema hivi kesho.
Tutamalizia hapo kwa sababu kesho tunaendelea kabisa.
Unaona kesho lunch hour tutaendelea na part 3, na tutaendelea jioni na part 4 na part 5.
Yes. Yes.